Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Baba. Niambie.
Ah? Hamisa mwanangu.
Mm.
Yaani sikufichi, kiukweli binti yangu, moyo uliokuwa nao uendelee kuwa na moyo huo huo. Moyo wa upendo kwa kila mtu.
Mm.
Kiukweli unajua watu wanakosea sana. Wenye majumba matajiri wanawanyanyasa sana wafanyakazi wa ndani.
Mm.
Lakini binti yangu unampenda Chiku mpaka yani hadi raha. Unajua wafanyakazi wa ndani wana haki kama watu wengine.
Kabisa.
Hawapaswi kunyanyaswa.
Mm.
Umeona eh? Moyo mwanangu, endelea kuwa na moyo huo. Mpende sana Chiku.
Baba bwana, huu moyo nimetoka kwako. Umenilea hivi na moyo mzuri. Hasa namnyanyasa mfanyakazi wa ndani napata faida gani?
Na mimi nitakushangaa.
Alafu baba, unajua mimi Chiko namchukulia kama mdogo wangu wa damu kabisa. Sasa leo hii naanza kumnyanyasa, kweli nitaweza?
Na sio na huna tabia hiyo, unaanzaje sasa?
Sina.
Baba yako mimi mambo yao sina.
Una babangu una moyo safi.
Sana.
Asante mama.
Asante.
Mm.
Basi mambo.
Ha, poa tu.
Mimi nimemaliza kazi zangu ndio nilikuwa naondoka hivyo.
Kuna swali lolote mmekuuliza?
Sasa Mgosi, mbona unajibu kiufupi ufupi hivyo? Kuna mtu amekukwaza?
Sana neno.
Mgosi. Yaani mimi nakusemesha afu unaninyamazia kimya. We Mgosi wewe.
Chana.
Nakufuata huko.
Sema huyu jamaa akasumbua. Mimi nawaambia ukweli. Sasa wewe nafasi anakuja huyu. Alafu tena huyu anaingia.
Oya wewe niambie mwanangu. Gari. Ile ile. Mwanangu jana hujasikia mwanangu. Mwanangu acha. Nimevuruga mwanangu, njoo tuongee kidogo mwanangu.
Walo.
Njoo kidogo tuongee kwanza wewe.
Oya mdananta huyu jamaa huyu.
Wewe nini?
Niambie. Kama kaa.
Ah, mwanangu acha, mimi hata sielewi.
Vipi?
Nikisanga kweli kweli yani.
Kisanga? Kisanga gani tena?
Pili rafiki yangu.
Pili kafanyaje?
Pili jana kaja geto, umeona? Nilimwambia kwamba namtafutia kazi kwa dada mmoja hivi. Sawa eh? Sasa kazi yenyewe bado sijaipata mwanangu. Nashangaa leo kaja geto na mabegi yake. Alafu dakika mwisho kuja kusikiza na nani kumsikiza fresh. Kaniambia huko alipokuwa akifanya kazi kaacha. Yaani kaja pale yeye kama yeye kazi kashaacha kaja kufuata ile kazi nilomwambia.
Sasa mwanangu mimi ninavyokujua wewe jinsi ulivyokuwa tapeli tapeli. Yaani wewe umechezea, wewe kazi gani utampa yule mwanamke? Umechezea yule mwanamke, umemtamania, umeshapiga, umembwaga paka kama pishi la mchele.
Wewe una ushaanza mambo yako kunyarusha. Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi Koku nimeongea naye leo nikutane naye.
Mwanangu.
Sasa unafikiri mimi nitafanyaje? Na yule demu kashaganda nyumbani kama ruba kutoka hataki. Ushaona?
Mwanangu hicho kimeo. Kimeo. Ameshakwambiaga mwanangu acha hizo mambo.
Sikiliza, sasa nakwambia. Sasa mwanangu naomba nisaidie kitu kimoja.
Kitu gani tena mwanangu?
Mimi nisaidie fungu yako ya ghetto nini kapoe na Koku afu nitakurudishia.
Yaani mwanangu, yani tena paka na ufungu wangu tena unautaka. Mwanangu wewe mdananta wewe. Nisikia. Mimi nakupa. Ila mwanangu hakikisha geto langu liko safi. Umeelewa?
Wewe sikia, wewe niache mimi mwanangu, wewe kausha.
Spalo unanijua.
Ah, wewe niache mimi mwanangu.
Oya!
Oya, oya.
Mashuka usisahau yawe masafi.
Basi hakuna tatizo. Siku nyingine ukihitaji, we niite tu mimi nitakupa.
Ha, Shani, ndio unarudi saa hizi?
Kwani si nilikwambia kuna sehemu nimeagizwa?
Shani vipi? Haya Mgosi, mimi ngoja niwahi nyumbani.
Haya.
Haya, mimi ngoja niwahi zangu.
Haya, hamna neno.
Tayari.
Tayari.
Sasa nataka unisikie hapa. Hesabu kwanza hizi. Umesema nini na nini hamna?
Kila kitu hamna kasoro chumvi.
Kuku hela hizo. Kuwa makini kwenye kuhesabu. 150,000 nataka uhakikishe usije ukaniambia nimekupa 120,000. Hesabu akili yako yote iwe hapo. Maana wewe nakujua. Emlet. Laki
150,000. Na 50.
150,000 hii iko. Maelezo yote yapo hapo kwenye ile karatasi. Tulia. Na utulie kabisa, subiri. Na akili yako wewe. Vitu vyote nimekuandikia kwenye hii karatasi.
Sawa.
Na hii ndio pesa ya kununulia hivyo vitu.
Sawa dada.
Tulia basi koku nini? Ah. Nakuwekea humu koku, nakuwekea hii hela humu. Koku na kusisitiza na kuwekea hii hela humu 150,000. Maana akili yako naijua. Nikikupa mkononi unaweza ukatupa ukajua ni karatasi. Sasa nimeweka humu hela.
Ndio nimekuelewa.
Hizi hapa. Koku. Naomba usisahau kitu hata kimoja. Na naomba kesho asubuhi wahi na vitu vyote vipatikane.
Sawa dada, nimekuelewa.
Koku, kuwa makini.
Sawa. Mimi naondoka dada.
Wewe itikia tu sawa sawa na kusisitiza koku kuwa makini. Na hapa njia unapoondoka nenda nyumbani, usipite kokote. Nenda.
Sawa.
Salimia.
Mimi naenda.
Haya.
Muli! We Muli wewe! Muli! Sasa wewe, yani ulikuwa uone umeshinda hata kuitikia.
Asa biaja hivi kweli mimi niko mali watu. Kweli naanza kuitikia jamani?
Sawa, usingeitikia hivyo kama unavyotaka wewe, lakini sasa singeelewa kama tena usinichekee, usinizoee, usiniingie ingie Muli, sitaki maneno na wewe. Sasa we Muli wewe, isingekuwa mimi yule dada watu angekukamata wewe angekufanyaje? Muli wewe unanitafutia nini mimi mtaani hapa? Usiotafuta mwanaume wa peke yako. Una kazi ya kuhangaika na mabwana wa watu we! Ili iweje? Eh? Mtaani hapa masingo boy wamejaa kibao, unashindwa kujichukulia wakoko uhangaike naye. Una kazi ya kuhangaika na wanaume za watu. Haya, isingekuwa mimi dada yule wewe angekufanyaje wewe leo? Au wataka ndani upate kuugulia ndani huko?
Lakini biaja, si nilishakuelekeza kila kitu. Nilishakwambia kila kitu kinachoendelea. Yaani bora ningekuwa sijakueleza. Lakini nilikueleza na kila kitu nakielewa.
Yaani hata kama mimi naelewa kila kitu Muli, sitaki achana na wanaume wa watu. Muli mimi sitaki kesi ndani hapa za kutembea na wanaume wa watu. Kwani wewe wakwako wewe anakushinda kunitafuta? Kwani wewe unatembea na mume wake kampataje wakwake peke yake? Mpaka wewe unaanza kuhangaika na bwana wake? Sitaki Muli utembee na wanaume wa watu. Leo amekupiga dada, amekuumiza, humu ndani mimi unaanza kunipa yeye kuanza kukuuguza. Haya, hajakupiga tu peke yake, sema akuloge. Si ndio unajua maana ya kulogwa wewe, unakaa miaka na miaka ndani humo, wewe kila kitu hapo hapo. Hakuna kukuuguza bibi wewe. Kama unataka kutembea na mabwana za watu ufanye kuondoka, tembea nao huko nyumbani kwenu. Sikutaki ndani hapa na mambo yako kutembea na wanaume za watu. Sijui umenielewa? Sitaki mambo yako sio kuwa na maana Muli. Achana na mabwana za watu hao. Sijui umenielewa wewe? Sasa wewe nitingishie kichwa chako hivyo hivyo. Kama mtu ambaye kakutana na kitu kibaya anataka katwe shingo yake hii. Angalie. Yaani wewe yako ni hayo tu, kubana pisi kwenye nywele kama mwanamke wa kidigo.
Sasa baby, Kwa nini kuniambia kama nyumbani kwako kuna wageni? Hata tungeongea siku nyingine.
Baby, wageni wenyewe wanaondoka leo leo tu. Na kingine mimi nilikuwa nimekumisi sana yani. Yaani nimekumisi kweli kweli yani. Na ndio maana nikataka leo nionane na wewe. Lakini mbona hapa sio pabaya.
Sio pabaya. Basi sikia, tuongee haraka haraka, mimi niende nyumbani. Tunajua bibi yaje alivyo mkorofi akinikuta sijafika nyumbani.
Baba. Pole.
Asante.
Shikamoo.
Maana Koko yupo ndani amesema.
Koko ameondoka muda kidogo. Ngoja nikakuletee mimi.
Asante.
Sasa baby, wewe wahi nyumbani. Sawa. Acha mimi niende nikawahi hao wageni.
Sawa, lakini si uliniambia wanaondoka leo au?
Wanaondoka leo. Leo.
Basi sawa, na mimi ngoja niwahi nyumbani. Si unajua tena.
Koko.
Eh?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia baby.
Lakini umefurahia sio? Sawa, basi wewe wahi nyumbani.
Haya. Bye.
Asante binti yangu. Wale Koko kaondoka mapema.
Ya, nimeona nimemaliza kazi, nikaona tu nimruhusu mapema, na hata hivyo nimemwagiza vitu vya jikoni vimeisha. Hamna unga wala mchele.
Umekumbuka kumwandikia kwenye karatasi? Maana isije ikawa kama siku ile ukamtuma unga akakuletea mchele.
Nimekumbuka kumwandikia tena, hilo ndo la kwanza kabla sijampa hela. Nafikiri kwako mimi mgeni baba.
Nilijua hujamwandikia. Kwa akili ya Koko jinsi unavyomjua.
Sikeshazoea kuandikiwa ndo analeta. Kwa hiyo mimi nimemwandikia kabla hata sijampa hiyo hela.
Na mimi ndio nilikwambia wewe unamwandikia. Na ukishindwa kumwandikia ningekuwa namwandikia mimi.
Nalo. Unasemaje? Nisikilize Sparo nikwambie. Mimi sio mtoto mdogo, sawa? Ulichokuwa unakitafuta ushakipata. Ilikuwa sio kazi, ni kunitumia. Ushanitumia basi. Sasa sikia, kuanzia leo naomba ukome ukome kabisa kunipigia simu. Sitaki.
Ehe. Vipi? Ulikuwa wapi?
Shikamoo mama.
Na ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa fundi mama.
Kwa fundi? Fundi gani huyo kwenda na begi lote hilo?
Ndiyo mama.
Fundi gani huyo uloenda wewe?
Mama Ruby, twende tukale.
Hapana, wewe nenda tu.
Utalala njaa? Ujala ujue.
Sijisikii kula Sam. Nina raha gani? Na hata nikishuka huko chini Naenda kuikeresha nafsi yangu tu.
Mke wangu, Isabela hapa kaletwa tu, kafanya kuletwa tu. Inakuwaje mkuja na kunyima raha kwenye nyumba yako?
Ndio mimi nashangaa anapata wapi hii jeuri? Tena ndani ya nyumba yangu.
Inawezekana labda kwa sababu hajajua mshahara wake ni shilingi ngapi analipwa.
Sasa hebu jiulize. Hapo hajalipwa mshahara. Vitimbu ndo kama hivi. Je, tukimlipa na kumwajiri, unadhani itakuwaje?
Basi sasa sikiza, basi mimi nitaongea na mama, afu mama ataongea naye, tutajua mshahara wake kiasi gani. Twende tukale.
Sasa mimi siwezi kula leo, sijisikii kabisa wewe.
Ah, basi wale.
Mume wangu, unajua wewe haujakula.
Si ndio umetaka hivyo? Basi tulale, tutakula kesho.
Haya basi bye.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage